Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Mfahamu mwanariadha wa kike chipukizi ambaye wazazi wake walikataa aingie kwenye mchezo wa riadha kwa kuona anapoteza muda. Kabla hatujaendelea, kwa wewe ambaye unapenda kuandika vitabu mbalimbali ama ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, pamoja na wewe unaipenda kusoma vitabu mbalimbali kwa ajili ya kujiongezea elimu, fuatilia Kalipa, download app yao kupitia Play Store. Pia fuatilia kupitia www.kalipa.co.tz.
Je, una maarifa unataka kuwafahamisha au kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki? Cast Life Purpose Academy inakusaidia kuwafikia sio kwa urahisi au gharama nafuu tu, bali kwa wewe kulipwa kwa kulingana na unavyotaka.
Kupitia Cast Life Purpose Academy sasa utalipwa kwa kuwashirikisha elimu na maarifa ndugu, jamaa na marafiki. Hakuna kikomo cha malipo zaidi ya ukomo unaoweka mwenyewe.
Jisajili sasa bure kupitia www.kalipa.co.tz au download app ya Kalipa kwa simu za Android.
Anna Mungaya Mollel ni mwanariadha wa mbio fupi. Amezaliwa tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2000 Arusha. Amesoma shule ya msingi Patandi Tengeru mwaka 2007 hadi mwaka 2014. Mwaka 2015 alianza rasmi riadha baada ya kumaliza shule ya msingi. Wakati huo aliwataarifu wazazi wake, lakini walimkatalia kwa kuona anapoteza muda kuingia katika mchezo wa riadha. Aliamua kwenda kushiriki mazoezi ya riadha kwa afya, huku akiendelea kufikiri alichoambiwa na wazazi wake. Aliendelea na hayo mazoezi na mwishowe akaanza kuupenda mchezo wa riadha. Huku kocha aliyekuwa akifundisha hayo mazoezi, Kocha Thomas, alimwambia kwa nini asiingie kwenye riadha kwani anaweza. Baada ya kusikia hivyo, Anna aliona aingie tu kwenye riadha na kupambania ndoto zake. Huku wazazi walikuwa bado hawajafungua nyoyo zao, alianza kujifunza riadha mwenyewe huku akishiriki mashindano mbalimbali katika mbio fupi, mbio ndefu na zakati, bila kuwa na chaguo sahihi kwake, kwani hakuwa na uelewa zaidi juu ya mbio hizo. Mwaka 2021 alishiriki mashindano ya kitaifa yaliyofanyika Arusha katika mita 100 na mita 200 na akashika nafasi ya 11. Baada ya hayo mashindano, kocha Thomas akamchukua na kuwa mwalimu wake, na hapo ndipo alipojikita kwenye mbio fupi baada ya kuelezwa na kocha Thomas kuwa mbio hizo zinamfaa. Anna alikaa kwa muda na kocha huyo Thomas na baadaye akapelekwa kwa kocha mwingine wa mbio fupi ambaye ni kocha Patrick kwa ajili ya kuendelea kujifunza riadha. Aliendelea na mazoezi ambapo mwaka 2022 alishiriki mashindano ya kitaifa yaliyofanyika Dar es Salaam akashika nafasi ya 4. Baada ya hayo mashindano aliendelea na mazoezi na mwaka 2023 alishiriki mashindano ya Jaika katika mita 100 akashika nafasi ya 3, mita 200 akashika nafasi ya 4. Anna ana changamoto anazopitia ikiwa vifaa vya mazoezi. Kwa sasa wazazi wake wamekubali mtoto wao anachokifanya na kumuunga mkono kutokana na jitihada alizokuwa anaonyesha katika mchezo huu wa riadha. Anawashauri wanariadha wanaotaka kuingia katika mbio fupi, kwani sio ngumu, hazihitaji mambo mengi na inahitaji kufuata kinachotakiwa na unachofundishwa, utafanikiwa. Kingine, usiogope maneno ya walimwengu ambayo hawapendi mafanikio yako. Kama lengo ni kukimbia, pambania ndoto zako. Anna ametoa shukrani na pongezi pia kwa makocha wa riadha kwa kazi ngumu wanayoifanya mpaka kuhakikisha malengo ya wanariadha mbalimbali yanatimia. Kwa sasa anatarajia kwenda kushiriki mashindano ya Tulia Marathon na amejipanga kufanya vizuri katika mashindano hayo, huku akiwaahidi wazazi wake atafanya vizuri na ataendelea kufanya vizuri. Malengo yake ni anatamani kuja kuwa mwanariadha mashuhuri. Hiyo ilikuwa ni makala ya mwanariadha chipukizi Anna Mungaya Mollel. Mimi ni Zahara Abdallah. Usiache kusubscribe, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.